Mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni Ayo TV Entertainment. Karibu. Kuna story nyingi sana ambazo zina make headlines kwa sasa, lakini moja kati ya story hizo ni ile baada ya serikali ya Tanzania kutangaza juu ya mabadiliko ya malipo kwa wale watumiaji wa plate number za magari ambazo ni private. Tumekuwa tunaona baadhi ya watu ambao hawatumii plate number za kawaida wanaandika majina yao ya watoto wao ama vitu fulani tu ili kuonyesha ubinafsi wa gari lako ama utofauti fulani. So serikali imetangaza mabadiliko katika malipo hayo. Kikawaida ilikuwa unalipa shilingi milioni 5 kwa miaka 3. Lakini sasa hivi serikali imetangaza kwamba utakuwa unalipa milioni 10 kwa hiyo miaka 3. Tunafahamu baadhi ya watu ambao wanamiliki magari hayo and Diamond Platnumz ni mmoja kati yao. So Ayo TV ilijisogeza kwa Diamond kumuuliza na akaweza kuliongelea swala hili yeye kama Diamond Platnumz.
Mi kwa mtazamo wangu naona ni sawa kupandisha kwa sababu unaposema unaweka gari yako jina plate number maalum, ina maana una hela ya mchezo. Kwa sababu umenunua gari, umelipia ushuru, insurance, umepata na namba ya kiserikali, lakini hela zako zinakuwasha, unataka utie na plate number jina yako. Kuna maana kama una hela ya mchezo, kama una hela ya mchezo ni mara 10 serikali kama wanavyopandisha bei, ili ile pato likasaidia watu wengine maisha chini. Kwa sababu kuna watu ambao hawana maisha mazuri. Maisha bado maisha ni magumu. Kwa hiyo maana mara 10 serikali kwa watu ambao pesa zao zishakuwa nyingi, basi zichukue zikawasaidia watu wa chini. Lakini tu cha muhimu serikali ihakikishe inapokusanya hiyo hela katika watu wanaweka plate number zao, ikaisaidia katika kitengo maalum au mfuko maalum ambao au sekta maalum ambayo itawasaidia kule watu wa chini, sijui kwa namna gani. Kwa sababu kweli mimi na gari yangu na plate number na siwezi kusema kama inawezekana msimu utakuja nitaweka au sitoweka. Sio mnafiki kwa sababu milioni 10 nyingi. So ina maana mtu atataka kuweka, ina maana kama ana hela ya mchezo, na kama ana hela ya mchezo ikiwa kama serikali, kitu kilichofanya ni sawia kabisa. Kwa hiyo ni mara 10 ikachukua ile hela yake ikaenda kusaidia watu wengine. Sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka nililipa milioni 5, sio na laki 5, kitu kama hicho, sio laki 3, sikumbuki. Kwa ukilipa unapata unakuwa na plate number siku ya miaka 3, si miaka 2, sikumbuki. Mimi mwenyewe kikweli sikumbuki. Nilivyonunua tu gari nikasema niwekee jina langu, shilingi ngapi kiasi hichi hii hapa. Naomba mwekee jina langu platinum. So inawezekana pia ujue katika ujana na katika utoto kuna vitu vingi unakuwa unapitia. Unataka kufanya vitu vingi. Kwa na mimi niko nataka na mimi nataka gari langu liandikwe jina. Sema sometimes sasa imefika sana nakuwa naona kero kwa sababu gari yangu ambayo ina jina langu sisikii raha kutembea nayo. Kwa sababu nikitembea nayo kila mtu anajua kama Diamond kapita. Yaani huwezi kujiiba. Kuna vitu vingine unataka kufanya kiusiri huwezi kufanya. So nafikiri kwa upande mwingine mwanzo nilikuwa nasikia raha, lakini imekuwa tena haina raha. Kwa hiyo serikali imeweka milioni 10 ndio nashukuru kabisa kwa sababu najua sitodiriki nyingine kuweka.
Well, umemsikia Diamond Platnumz akiliongelea swala hilo kiundani. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat ni hilo hilo Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.